Oga Obinna and Smile Prince are clout chasing, and I'm going to argue with facts and I'm going to give you the evidence. And I'm really disappointed in you, Oga Obinna. But before that, now I want you guys tuangalie hii video ambayo Queen Keke amepost akiwa ndani ya Range Rover ya Oga Obinna. Lakini hii kioo ya Range Rover imeuza Queen Keke. Sababu gani? Tunaona ni nani anarekodi hiyo video. Who is Smile Prince? Ukiangalia vizuri hiyo siku Smile Prince alikuwa amevaa white and black chini. Sawa sawa. Na ukiangalia kwa hii kioo ya Range Rover unaona white and black. So huyu ni Smile Prince anarekodi bibi yake ama demu yake akiwa ndani ya Range Rover. My question is, what is the purpose of clout chasing? Because nowadays Oga Obinna unatu disappoint. Mimi niko na 3 podcast ambayo ninazisikiza. Ya kwanza ilikuwa na Oga Obinna, ya pili Dr. King'ori, ya tatu Dr. Ofweneke. Right now Oga Obinna nakupatia number 3. King'ori number 1, Ofweneke number 2. Because wewe unatuletea ma TikTokers hawatusaidii. Yani ukisikiza conversation hazi add up, ma clout chase mingi, mtu ni virgin, yani wana clout, it is no, yani siku hizi haiko interesting. Kuna kitambo ulikuwa unaleta watu wa maana akina Miguna Miguna, nilikuwa nakaa hapo 3 hours nikisikiza content. Nowadays kuna kitu, me I am your real fan Oga Obinna, hata wewe, but you are unatufail nowadays, your podcast unatufail. Ile ya Prince Chala ilikuwa ni clout, hii nayo pia ni clout. Sisi kama mafans wa Oga Obinna we are disappointed. Wewe ni brand kubwa, clout ni ya nini jameni? Unless you are pushing your music. But music hawezi push music na kitu kama hii ya kina Smile Prince. Tupatie something. Interview za siku hizi bure kabisa. Hata sizisikizangi. Naendanga tu pale naziangalia, hakuna. Smile Prince, Queen Prince Chala, huyu mwingine wa kufukuza fukuza watu. Nimemaliza. Hiyo ndio evidence. And we are disappointed. Hata live yako ikianza Oga Obinna, unataka kama 20 minutes. Munez, uko sawa? Umeka kamera? Umeka ni nini? Anza kama Dr. King'ori. Ladies and gentlemen, welcome my guest. Haraka haraka tumalize. Be professional. Unaona venye tonga nani huyu? Ofweneke. Direct to the point, message iko ayayaya. Mimi nimemaliza.